I am a model because I was born to do this.
Asante sana kwa kuendelea kuiangalia Star TV. Hii hapa inaitwa Mcheza Kwao, kama ada, show ambayo inakupa nafasi wewe ya kukutana na watu tofauti tofauti maarufu ili kuweza kufahamu mawili matatu tokea kwao. Na kwa siku ya leo, hakika Mcheza Kwao imemwangukia mzee ambaye ni maarufu sana katika shughuli za mziki. Lakini kuna shughuli zingine pia ambazo anafanya tofauti na mziki au alishazifanya, vyote utapata nafasi ya kuvifahamu tokea hapa. Namzungumzia mzee Zahir Zorro ambaye ndio tuko naye kwa siku ya leo. Basi endelea kukaa na mimi ili uje ufahamu mengi kutoka kwa mzee Zorro. Mimi naitwa Edward Fabian na hii hapa ni Star TV. Karibu.
Kleopatra alikuwa mtawala wa Misri kipindi kirefu nyuma, kabla hajazaliwa Masia Bwana Yesu. Alizaliwa mrembo kupindukia, alivaa nguo za hariri, akajipamba na mikufu ya thamani, mikufu ya dhahabu ina vito vya almasi pamoja na yakuti na marijani.
Naam, kama nilivyokuambia leo katika Mcheza Kwao tumekutana na mzee Zorro. Mzee Zorro, karibu katika Mcheza Kwao ya Star TV.
Asante. Asante sana. Poa.
Za siku nyingi kidogo.
Safi.
Maisha yanaendaje?
Safi Fabian, nimefurahi kuonana na wewe, nimefurahi kuonana na timu nzima ya Star TV huku kwetu Kisota.
Ndio.
Ya, hapa niko G5 kwa mshikaji wangu, nafurahi.
Asante sana.
Ya.
Mzee Zorro, watu wengi wamekufahamu Mzee Zorro katika muziki, ameimba, amepanda, amepanda mpaka sasa hivi yupo hapo.
Ya.
Lakini Mzee Zorro kuanzia chini kabisa ametokea wapi?
Ya. Nimezaliwa mwaka 1954 hapa jijini Dar es Salaam. Nilianza shule ya Tapa mwaka 59. Baadaye nilienda Tabora ambako kwa babangu, kwa baba zangu. Nikakaa kule, nikaanza kusoma Korani nikiwa bado mdogo kabla ya kutimiza miaka 7 kuanza shule. Baadaye nikaanza shule ya msingi pale Tabora katika shule ya Catholic. Nilianza pale mpaka mwaka 64 nikahamishiwa tena Dar es Salaam kwa mama yangu, nikarudi hapa nyumbani. Nikakaa hapa katika shule ya Kisarawe Street hapa Kidongo Chekundu pale karibu na Guru Nanak Temple. Nikakaa pale mpaka mwaka 68 nilipomaliza shule ya msingi. Basi mwaka 68 nikaa nimeenda Tabora, nikaa nimekaa kwa babangu akiwa anafikiria kutaka kunipeleka shule na mama pia akawa anataka kunipeleka shule. Lakini my ideas baadaye nilipoenda kumtembelea kakaangu Mwanza, nikakutana na bendi moja Spavea, then I started music straight away, nikawa mwanamuziki. Kwa hiyo kuanzia 1969 mpaka mwaka 73 nilikuwa Mwanza nikijifunza ala mbalimbali za muziki, nikijifunza fani mbalimbali ya muziki. Lakini wakati huo ili kucompensate uwepo kwangu katika bendi nilikuwa naimba pop, nyimbo za kizungu. Kwa hiyo ile ikawa inanifaa kama nafasi ya mimi kuweza kupata kipato kidogo kutoka kwenye bendi, lakini nilikuwa ni mwanamuziki mwanafunzi. Kwa hiyo for 5 years Maestro Musa Mandre, watu walionilea kwa karibu sana, Musa Elisha marehemu, mzee wangu Herus Kapalata, huyu yuko hai mpaka leo, tunaye hapa Dar es Salaam. Hawa ni watu ambao wameniwezesha mimi kufika kufanya haya. Kwa hiyo mwaka 73 muda nikawa na short brief na Sensera Marajazi, lakini baadaye nikarudi Dar es Salaam nikawa Paselepa. Wakati nikiwa Paselepa pale bendi ya TPDF ile, nikiwa pale nikapata fahamu, nikapata taarifa kwamba kuna bendi mpya inaanzishwa Jeshi la Kujenga Taifa na ajira ziko wazi. Kwa hiyo nikaenda JKT nikaajiriwa moja kwa moja kama mpiga gitaa la kati, rhythm na mwimbaji. Kwa hiyo ndipo maisha yangu yakaanza katika Jeshi la Kujenga Taifa katika operation ilikuwa inaitwa TANU miaka 19.
Mwaka 73 niliingia katika chuo cha mafunzo ya awali kufanya kozi ya recruitment tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 1973 pale Mafinga, Iringa, enziwe pakiitwa Jones Corner. Kwa hiyo nilikaa kikosini pale miezi kama 6, ndipo nikarudishwa Dar es Salaam kujiunga tena na bendi ya iliyokuja kuwa maarufu baadaye ikawa Kimulimuli, wakati ulikuwa inaitwa bendi ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT Band 2 B au 2, kwa sababu kulikuwa na Kimbunga Stereo and then kukawa bendi yetu.
Labda kabla ya kwenda Mwanza, Kabla ya kukutana na ile bendi ambayo ulikutana nayo kule, ulikuwa na ndoto zozote za kufanya music?
Nilikuwa kama walivyo watoto wengi wa miaka ile, tunaimba sana nyumbani, tunaimba nyimbo za soul nyumbani, tunaimba sana yani, tuna vitabu na vitabu vya nyimbo kibao, na kama labda hufahamu miaka 60 kuna vitabu vilikuwa vinatoka Ulaya vya nyimbo zote maarufu, kwa sababu hizi billboards, kila kitu vilikuwa vinatangazwa Dar es Salaam. Ile billboard ya America 500 song, billboard England, yani Europe, yani zote zilikuwa zinatangazwa Dar, na ikitoka nyimbo mpya, kwa mfano nakumbuka siku moja ilitoka Hey Jude, ikitoka leo London, kesho inauzwa Dar es Salaam.
Sawa.
Miaka ile ilikuwa ni very fast, yani sijui kwa nini ilikuwaje, music was coming here very fast.
Sawa. Baada ya kupita kote sasa, kupita jeshini na hatimaye ukafanikiwa kurudi Dar es Salaam kuendelea na shughuli zako za muziki. Baada ya kufika Dar es Salaam, maisha ya muziki yakaendelea vipi?
Nikiwa katika bendi ya jeshi kule nimekaa miaka 16 kutoka 1973 nilipoajiriwa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 73 nikiwa katika operation ya 5 miaka 19 MT 18003 Zahir Ali Zorro.
Ndio.
Nilikaa pale mpaka tarehe 23 Februari FOD, nikaomba kuacha kazi ya jeshi. Kwa hiyo nilipoomba kuacha kazi ya jeshi, kwa hiyo nikawa nimeacha na bendi ya kijeshi. Kwa hiyo nikaamua kufanya maisha ya miziki ya uraiani. Kwa hiyo nikajiunga na bendi ya Sambuluma ambayo ilikuwa inaongozwa na Field Marshal Nguza Viking. Nikabahatika huko kutunga Cleopatra na Zamaradi, baadhi ya nyimbo zilizokamata sana wakati huo. Alafu nikatoka tena Sambuluma nikaichukuliwa na bendi ya washirika Tanzania Stars Njata Njata. Wakati huo mashirika yalikuwa yanamiliki bendi. Nadhani kwa wewe Fabian itakuwa ngumu kufahamu, majeshi yalikuwa yanamiliki bendi. Mpaka leo majeshi yana bendi zake.
Naam.
Bendi zote zilikuwa piga sisi ziko jeshini. Na lakini Bima walikuwa na bendi. Washirika yani watu wa, yani washirika Tanzania walikuwa na bendi yao. STC walikuwa na bendi yao. Umesikia polisi wana bendi, magereza wana bendi. Yani kulikuwa na makampuni mengi yana bendi.
Kama sasa hivi tunavyoona timu nyingi labda za soka za majeshi, ndio kama kipindi kile.
Ya ndo zinazo, kwa sababu jeshini wana mambo ya physical, mambo ya michezo ni kitu ambacho ni utamaduni wao, ni utamaduni ambao upo, ndio maana hata bendi zao labda utaona hazisikiki sana, lakini haziwezi kufa. Na
Ukiacha Cleopatra, ngoma gani, nyimbo gani zipi za kwako ambazo zilifanya vizuri sana kwa kipindi kile wakati unafanya music?
ya nyingi. Kwa mfano Tumerudi Kishujaa ambayo nilitunga mwaka 79 nikiwa na bendi ya Kimulimuli. Ile nyimbo ilifanya vizuri sana ile. Tulikuwa tupo Arua wazazi wetu kwenye mipaka ya Uganda na nchi ya Sudani, kwenye mipaka ya Uganda na nchi ya Zaire, kwenye kijiji cha Koboko, kijiji alichozaliwa fashisti dikteta Idi Amin Dada. Oh, hii nyimbo ilihit ambayo kibwagizo chake kilikuwa wazazi, wazazi wetu we, mashujaa walokufa wamekufa kishujaa, mashujaa tulorudi tumerudi kishujaa. Lengo la nia yetu wazazi ilikuwa moja, kuilinda hadhi yetu. That was that. Na nimetunga nyimbo nyingi nikiwa Jeshi la Kujenga Taifa, nyingi sana. Debut song ilikuwa mwaka 77 ambayo ilikuwa inaitwa Christina. Kitu mapenzi kilianza zamani toka wakati wa mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi ya Adamu na Eva. Hizi nyimbo nilitunga nyingi sana.
Tangoja siku Yangu ya mwisho, Bwana Mungu ataponita, nirudi kwenye makao yake. Ona ala, tangoja siku yangu ya mwisho, Bwana Mungu ataponita, nirudi kwenye makao yake. Pengine huko kuna amani, mimi mwana nikapumzike, mbona nateseka. Jitahidi japo mara moja unipoze moyo, Sakina mama, ah mama.
Okay.
Hakika unaambiwa kwamba ng'ombe hazeeki maini, kama unavyoweza kumshuhudia mzee Zahir Zorro hiki ambacho anachokifanya.
Yeah.
Japo umri unakwenda, lakini uwezo wake, naamini kila umri unavyozidi kwenda na ndivyo ambavyo uwezo wake unazidi kuimarika. Mwenyewe umeweza kumsikia kwa kile ambacho acheza kukifanya hapo. Asante sana mzee Zahir Zorro kwa burudani ya bure ambayo umetupatia leo katika kipindi cha Mcheza Kwao.
Asante, asante, asante.
Tunaona una vijana wako, namzungumzia Banana Zorro pamoja na Maunda Zorro ambao wao wanafanya music.
Yeah, Banana Zorro na Maunda Zorro. Yeah, wanafanya fresh.
Wewe uingiaji wako katika mziki, mzazi wako alikuwa na mchango wote ambao ulikuhamasisha wewe kuweza kufanya mziki?
I love music. Kwa hiyo babangu alisema kwamba ameheshimu hatua yangu ya kupenda mziki, akanambia jifunze sana, hakikisha unajua hiyo field, yaani uwe mahiri, kwa sababu babangu alikuwa anajua vitu vingi sana, unajua watu walioenda vitani, akawa anambia ukiwa mwanamuziki unatakiwa uwe maarufu, fight watoto wakujue, basi this is what he told me.
Ndio.
Kwa hiyo
Tukiachana na masuala ya music, mimi nafahamu mzee Zorro pia wewe ni mzuri sana katika soka. Hasa kipindi kile, yanazungumzia kipindi kile ulikuwa vizuri sana katika upande wa soka.
zamani nikiwa mdogo, sasa hivi siwezi tena, nilikuwa center half, yeah, of course. Yeah, of course nilikuwa napenda, ila saa kana nibatua batua sana. Alafu timu tulikuwa tunachezea, unajua alipokuja Celebi akachukua wale kina Mkweche, kina Pitatino, basi wengine tukaingia kwenye magita.
Wachezaji gani labda wa zamani ambao umefanya vizuri sana wewe unakumbuka usha kucheza nao?
Katika Chandimi tulikuwa tunacheza wengi wengi, vijana wengi, kina Pitatino, kina Zegege, wengine washakufa, wengine wapo, watu wengi nimecheza nao
Wengi. Pitatino ni miongoni mwa watu ambao washawahi kucheza mpira na mzee Zorro, eh?
maarufu sana, yes.
Kumbe
Yeah, lakini wenzetu baadaye wakawa professional, wakaingia kama professional, wakati mimi na mwenzangu Zegega Leko tukaingia katika music. Baadaye hata hivyo Leko akaingia katika kazi zingine akadharau music, lakini mimi nikawa nimebaki huku moja kwa moja. I decided my life is music, kwa hiyo niko huku.
Sasa kumbe yawezekana kama angekuwa afanyi music mpaka leo, yawezekana tungelijua jina la mzee Zahir Zorro katika upande wa soka. Ila
Inawezekana kwa sababu nilikuwa kocha wangu wakati mmoja nilikuwa nafanya mazoezi Mzimni kule Magomeni. Kocha alikuwa ananipenda sana nifanye mazoezi sana, lakini sasa ilikuwa unajua watoto unakuwa geti kali, ila sasa unatakuwa umerudi home. Sasa inakuwa embarrassment, na kwa hiyo nikajifunza gita ambayo mara nyingi nakuwa nao nyumbani, na baada ya muda si mrefu one member of my family brought me a guitar, a brand new guitar at home. Kwa hiyo nikawa na gita nyumbani, then everything finished. Kwa hiyo nikaingia Supervea na kule tena nikapewa gita nyingine, kwa mimi nikawa mtu wa magita na kuimba basi.
Mzee Zorro, watu wengi sana ambao walikuwa unafanya nao music wewe, tuzungumzie kile kizazi chako, ni wachache sana ambao sasa hivi wamebakia katika industry ya music.
Yeah. Ni kwa sababu ya alafu akawa kwa sababu mnapohama kama timu mnaanza kutegemeana, umenielewa? Mimi nilivyofundishwa na Maestro Musama Andrea, nilikuwa nimetayarishwa kama able musician. A musician I could work alone, I could work with anybody. Tazama sasa hivi mimi naimba katika hotel kama Ramada Encore hapa opposite Exim Tower, alone with my guitar and I sing na watu wananisikiliza. Juzi kati Mungu alinibariki nikaalikwa Ikulu nikaimba mbele ya Rais Kabila peke yangu na gita na watu walifurahi. Na mara nyingine tena nikaitwa kuja mfalme wa Morocco, nikaona kwamba mziki wangu wa peke yangu umeheshimika pia, nikamshukuru Mungu na nilifurahi sana. Kwa hiyo unajikuta kwamba hivi vitu wanamziki wengi wakaanza kutegemeana. Sasa mimi nakutegemea wewe na wewe ni binadamu and then you die, now I can't walk. Kwa hiyo mimi na fail. Kwa hiyo wanamziki nilikuwa nakutana nao baadaye, lakini I was very sorry for them because there was nothing I could do for anyone. Na niliwaona wanamziki wakisafa na niliwaona baadhi ya wanamziki wakifa vifo vya huruma sana.
Ya kutia huruma kabisa.
Tunafahamu sasa hivi Mzee Zorro una mwanao Banana Zorro na pia una Maunda Zorro.
Ya, Maunda. Ya.
Uingiaji wa Banana na Maunda katika music, wewe ni chanzo cha wao kufanya music?
Ya, mi ni chachu. Si unajua umeme unakuwaga na ile chachu, ile starter. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya music, Banana alikuwa anapenda music toka akiwa mdogo. Maunda alikuwa anapenda dance. And then alipoona kakake, unajua wale wanafuatana ni kama rivals fulani. Alivyoona kakake amekuwa popular, naye akaingia kwenye music na akawa maarufu. Yaani kitu kama hicho. Umeona? Kwa hivyo Maunda yupo, akitaka kurudi atarudi, kwa sababu bahati nzuri tuna full set equipment mpya iko nyumbani kwangu. Kwa Maunda siku yote akitaka kurudi kufanya muziki atakuja kufanya muziki akiamua. Whether I'm around, whether I'm not around, she can do what she wants with the music. Unasikia? Kwa sababu mimi sishangai, kwa sababu mbona King Kiba alipumzika miaka 3 and then akarudi. Kwa sababu wapenzi kuna wakati wanakufuata, wanapokufuata sasa tunamtaka turudishieni mtu fulani. Anarudi sasa hivi ni mwanamuziki bora wa Afrika. Umeona? Kwa hiyo these things can happen.
Sawa. Vipi, tunaona unafanya kazi sasa hivi na Banana Zorro katika B-Band.
Bibe. Ya huwa nafanya naye kazi yake mara nyingine, lakini mara nyingine nikiwa kazi zangu mwenyewe zimezidi huwa sifanyi kazi Bibe.
Nani alimhitaji mwenzake kufanya kazi kwa pamoja katika B-Band?
Banana akinihitaji wananihitaji. Sababu ile bendi ni ya kwake juu, sio bendi yangu wala sio bendi ya ukoo.
Ndio nataka nifahamu sasa.
Kwa hiyo when he wants me, anaambia baba njoo. Na sometime anajiona kwamba labda sasa hivi father is okay na pumzika. Kwa sababu Banana hapendi nifanye kazi sana, anapenda niwe napumzika. Anapenda nipumzike sana, lakini mimi sipendi kupumzika kwa sababu nikipumzika nitaumwa.
Come back, come back, come back, Zela, Zela wetu. Zela, Mama miss you. Zela wa mama, your brothers, sisters miss you. Zela wetu. Come back, Zela, come back home. Come back, come back. Come back, come back. Come back, come back.
Mzee Zorro anasema yeye hapendi sana kupumzika bila kufanya kazi kwa sababu inaweza kumpelekea yeye kupata magonjwa.
Yeah.
Akipumzika sana mwisho wa siku anaweza akaumwa. Mzee Zorro, kuna kitu nataka tuone.
Yeah.
Wakati nyinyi mnafanya music enzi zenu mlikuwa mnatumia sana mziki wa live.
Yeah.
Na hata sasa hivi mnapiga sana mziki wa live, lakini tofauti na vijana wa sasa hivi tunazungumzia mziki wa Bongo Flava au wanajiita kizazi kipya.
Yeah. Yeah.
Wamekuwa wakitumia sana mziki wa playback au mziki wa CD. Wanagandamizia kwenye CD, wanafanya show. Ukilinganisha hii na aina ya music mliokuwa mnafanya nyinyi, unaona kwamba style hii wanaotumia vijana wa sasa inashusha mziki wa Tanzania au inataka kupandisha mziki wa Tanzania?
Wanakwambia wazungu, necessary lies in the foundation of the necessary. Necessity is indeed the mother of invention. Uhitaji unasababisha watu kugundua kama wanaweza wakapiga katika flash disk au kutoka kompyuta na sound ikatoka nzuri na watu wakazibuka, wana feel better. That is good. Kwa sababu gani? Hatujaanza sisi, unajua watu wajua Elvis mwaka 56 alikuwa anapiga playback. Playback is a style katika music. Unaona, mtu kama Michael alikuwa anapiga live kipindi fulani cha concert yake, kipindi fulani anapiga sequencer, umeelewa? Lakini sasa kitu kikubwa na furahi wanamuziki wetu wakienda kama Coke Studio, Simuona anapiga live. Nimeona Mondi Laden anapiga live, nimemuona Kiba anapiga live, nimemuona V Man anapiga live. Nimeona wengi hawa kina Yemi Alade wote wanapiga live. No, it's good. It's beautiful. Lakini sasa kupiga magitaa live ni nzuri zaidi. Sema to other people inakuwa more expensive. Kuajiri wanamuziki ina maana ununue na vyombo. Vyombo vya music is more than 40 million. Uwe na kama 40 au 50 million nunua vyombo vya muziki vya ukweli. Wacha hivi vyombo hizi restaurant band, unaona mtu ana spika zake mbili na vitu uone, unaona tu mixer na kinanda. Bendi kabisa inakubidi usimame kama 40 million. Wapiga magita na kombo nyuma. Yaani sio masiala. Sasa unakuta mtu anaona da, alafu tutabebaje hapa? Wanamuziki kuna na England. Kwa anaona bora mtu aondoke na madensa yake. Alafu ni fashion. It's modern. Hata mimi nimefanya Bongo Flava. Nimesafiri mpaka South Africa. Mimi tulienda mimi, Adamu Mchomvu na Fid Q. Ilikuwa safari ya Fid Q kwenda kuimba ile lazima niseme ripoti za mtaa. Tumevunja jet first class, hiyo jamaa ametuchukua first class. Kufika kule nimewekwa katika All Street, hoteli moja All Street, babu kubwa kabisa kwenye state moja posh ya wazungu watupu. Kutoka pale unachukuliwa na gari unaotaka kama limo au nini, ndio unakuja kuchukua inakupeleka kwenye concert. Baada ya concert unaulizwa unataka kwenda wapi.
Inasikitisha, inauma, inahuzunisha, inaniuma sana. Inasikitisha, kama kokote imekwama, lazima niseme, lazima niseme, lazima niseme,
Ndio.
lazima niseme,
Lazima.
lazima niseme,
Lazima, lazima. Ndio.
lazima niseme.
Sasa wewe leo unataka kusema tuanze bendi na wanamuziki, hapo wanamuziki wa dunia hii. Umeona juzi matatizo yamemkuta mdogo wangu Koffi Olomide. Kenda wasichana wamegombana kwenye ndege, kenda kampiga teke mmoja, imeonekana ikaita so. Kwa sababu wanamuziki ujue ni vichwa maji. Ukiwa na wanamuziki 20 ujue una wilaya, yani ni kama mkuu wa wilaya. Tena wilaya yenyewe katika kipindi cha JPM, yani lazima uangalie nani hewa, nani analipwa kweli. Sio mchezo. Kwa hiyo sasa bendi watu wanaposkip, mimi say I salute them. Lakini kwa baadaye watu wote hao tuseme majina atakaposhuka kidogo wataona ni bora kuwa na bendi, kwa sababu bendi unapiga leo na kesho na kesho kutwa. Jumatatu huwezi kukosa hela. Jumatatu unakuwa na hela, kwa sababu bendi zinapiga mahotelini, pub kubwa kubwa. Imagine kama mtu kama Mondi akiwa na bendi yake labda inapiga White Sand au inapiga casino. Of course ile hela itakosekana kama ile anayochukua per diem, lakini ile hela itakuwa ikosekani hela kabisa nyumbani pale kwa mama Sandra pale, kutakuwa hela ikosi. Hela itakuwa kwa kila siku.
Kuna jina Mzee Zorro amelitaja hapa, anakuambia Mondi Bin Laden, usistuke. Kwa hilo jina la mwisho la Bin Laden anamaanisha kwamba Diamond Platnumz. Au sio Mzee Zorro?
Okay, yeah. Okay, yeah, anapenda mtu akijiita majina yake mwenyewe. Sababu
Mzee Zorro umeonekana ni miongoni mwa vijana wa zamani tunasema. Lakini maisha yako ambayo unaishi umekuwa ukiishi kama kijana wa sasa.
okay.
Nini sababu ya kuchagua aina hiyo ya maisha ambayo unaishi?
Why? No, labda kwa sababu nini? Unajua nitakuwa mzee nitakapoanza kufanya vitu wanafanya wazee. Kuna mambo mengi wanafanya wazee, wanakaa nje, wanavaa vizuri, wanakunywa kahawa. I don't do those things kwa sababu nina umri wa miaka 62, but I'm thinking far. Nafikiria mbali sana. Labda kama Mungu ataniweka, labda niko na miaka 70 na kitu, nitapenda kukaa na wajukuu zangu, lakini sijui kama nitapenda kukaa na wajukuu zangu kwa sababu watakuwa, Mungu akiwabariki wakikua, watakuwa wakubwa sana, kwa hiyo watanizingua.
Siwezi kukuacha kabisa, usivunjike moyo, mimi ni wako. Hebu jitulize, oh kisura, Sakina mama, Sakina mama, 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 yelele, alala, alala, Papa Michuzi, sikia matatizo napata. Oh Michuzi, matatizo makubwa Afrika Tabule yamekwenda mama mama mama, agagagaga. Barabara ya wote, barabara ya wote, nzela ya liwa, Tabule yamekwenda Mandela amekwenda Roshasha.
Asante bwana. Shukrani za pekee zije kwako wewe ambao ulikuwa unafuatilia Mcheza Kwao kwa siku ya leo. Mimi sina la ziada. Mimi naitwa Edo Fabian, hapa ni Star TV. Asante sana, tukutane tena time nyingine katika Mcheza Kwao.
Nitafute umo, nitafute ndani yako nafsi, endapo utanikuta nimejaa tele kama pishi ya mchele, usinitose.
I am a model because I was born to do this.